Leo nafurahika sana Bi Naima kunileta hapa kuwa na mtu kama wa Fort Jesus. Bwana Mshama, nakutaka wewe bwana usiondoke. Sitaki uondoke leo. Nafikiri hujanijua, naitwa Amira Msellem Said. Nilikuwa na Bwana Ahmed Sheikh Nabahani aliyekuwa mkubwa wenu kule katika culture na utamaduni na ushairi. Lakini leo Nabahani amekufa, Amira amekufa. Ukiangalia recording zangu katika Fort Jesus since 84 niko na Nabahani naitumikia Fort. Lakini leo sijulikani. Alhamdulillah. Tuendelee na kazi tuliojia leo. Wazami wa uziwani na mawimbi wa miuya, muzamao zizimbini mahodari wa kowea, kwa kuama na kwa tani kubenua zenuzia, na uza changu kimia kichatia cha shikani. Wasanii mlioko hapa na wapiga nyinyi, hilo ni fumbo la Kiswahili. Ni fumbo kubwa la kuambia nyinyi wasanii mulooko hapa, muzamao zizimbini, mwazama ndani ya bahari, mwatafuta nini? Mwatafuta samaki, ikiwa lulu, ikiwa nini, lakini bado lulu haijaanguka, bado lulu haijakuwa sawa sawa. Lulu iwapi? Ya Uswahili umekwisha. Kiswahili kimepotea, Uswahili umepotea. Kabla ya karne ilikuwa hii Mombasa ilitoka majina matatu. Leo muulize mtoto wetu jina gani la Mombasa lilotoka hapa hata likawa linaitwa Mombasa, au katika mabuku hakuna hata moja. Tunaanza Kongowea, jina la kwanza la Mombasa. Leo mweke mtoto utamwambia jina la kwanza la Mombasa ni lipi? Hakuna. Jina la pili la Mombasa ni Mvita. Walipokuwa katika hali ya vita, saa yote Mvita, ikabandikwa Mvita, maanake ni nchi ya Kimvita. Ikaondoka hiyo. Walipokuja Waarabu sasa, walipokuja wa kwanza ni Waarabu kuja kuuliza katika huu mwambao. Walipokuja hapa hawajui kusema. Mwanzo walikuwa ni Waturki, wakaingia Waarabu, hawajui kuzungumza hapa mahali. Kaambia hapa wapi? Pale kaambia mwambao, manake mwamba wa pwani, mwamba wa pwani. Wakatoka hapo wakaingia Waarabu sasa. Wareno kaeni kando Wareno. Wareno walitaka kula tu wao na kupiga watu na kuchukua watu na kuwafanya maslevu na kuwaharibu watoto wa kike. Lakini alipokuja Waarabu wakauliza tena hapa wapi? Akaambia mwambao. Mwambao ikaondoka tena ikawa mwamba. Mwamba mwaujua nyote nafikiri, eh? Mwamba wa bahari. Maanake kulikuwa na miamba tele, ikawa ni mwamba wa bahari. Ikaondoka mwamba ikawa mamba. Ikatoka sasa ikawa Mombasa. Ikaingia katika watu walipokuja tena wazungu, ikabadilika ikawa Mombasa. Mambo ya Mombasa yalikuwa mengi sana. Wanawake, watoto wa kike wa Mombasa walikuwa watu hawatoki Uswahilini. Maana tuanza kwa mwambao, Uswahilini watoto wa kike walikuwa hawatoki, wala hawatumiki, wala hawendi popote dukani wala market, hakuna watoto wa kike huwaoni katika miji.
Walikuwa wakifungiwa watoto waendao ni wa kiume, tena wachukua amali ya wazee wao. Ikiwa ni mkulima wenda kwenye ukulima, ha? Ikiwa ni msonara wenda kwenye usonara. Lakini leo utaangalia mambo mengi yameharibika. Sisi wa Afrika tumepoteza amali zetu, zimekuwa ile amali zote zimeondoka. Sasa mwenye kuida haindi tena. Sasa ukiangalia watu ambao wa kufanya kazi za mikono hakuna tena. Watu wataka account, watu wataka mathematics, watu wasijua wataka nini. Hawataki kazi ambazo zilizokuwa katika Uswahilini na katika Afrika. Mpe mtoto msondo, mwambie huwa aitwaje, haujui akaitwa msondo, atakwambia ni ngoma. Chapio, mwenye mtoto hawezi kusema ni chapio, atakwambia ni ngoma. Sasa sisi tuelekea wapi jamani? Manake wa bara na wa pwani sawa sawa, kila mmoja ana mila na desturi zake. Sasa hizi desturi zetu zote tumezitupa, tuangalia style za uhaini, America styles. Mtoto ataimba wimbo ambao waimba utasema ni utenzi, au hata si utenzi, utasema maneno tu, ambapo kuna ushairi, kuna utenzi, kuna wimbo, ha? Kuna fatahi, lakini yote haya yametupa. Sasa twaingia katika uhaini, twawaigiza na wao kule wawaigiza nyinyi. Mimi ninasomesha watu mpaka Yale University ilikuwa ikuja hapa, tukiwafundisha utamaduni wetu. Leo sasa haya yako kule kwetu yamepotea. Mimi naomba hii Mwambao iweze kurudisha hata katika maskuli, katika 10 minutes hivi wawe watapawa mambo ya kitamaduni, utamaduni wao. Yoyote ambaye atakuwa katika akili ataweza. Mimi nashukuru kuna mtoto mmoja nilimfundisha mashairi, leo ana nyimbo, simjui, ninamsahau. Leo ana ushairi mkubwa na aimba kimashairi. Lakini sisi tutafanya nini jamani? Mambo yetu yapotea, hususa pwani kunakuwa hakuna kitu. Naomba shirika hili liweze kuwatukua watoto kama wasonara, wawafundishe usonara. Kama ni ukulima, wawafundishe ukulima kikwao, muwape nafasi kama hii. Kama ni watu wa kuinda vile vile, eh? Watu wa kuamba ngoma muwafundishe. Watu wa kufanya viatu vya asili zirudi. Kama upande wa Siu watu wa asili ndio walikuwa wakifanya viatu na ngozi na viti vya ngozi. Leo hii yote imepotea, kaa hakuna kitu. Hakuna wa kufanya kiti cha ngozi cha kiasili, ambapo Wazanzibar watushinda mpaka leo viatu viko vya ngozi, lakini vyetu vimekwisha. Upande wa Kenya kumekwisha, hakuna kitu hata kimoja kilioko cha Kiswahili sasa. Sijui nasema sawa sawa mwana, lakini nasikitika, Uswahili hakuna hata nyimbo za Kiswahili. Fikiria, Uswahili alikuwa mtoto akishaposwa, kuna watoto ambao wanawali wanapiga nyimbo kila tofauti na ngoma mpaka siku ya mtu anaolewa, apigiwa ngoma tu. Siku ambayo ya kuanza kuingia mume wajamuoa, Aekewa goma kuu, goma kuu liko mpaka leo Baghani, goma kuu apigiwa pum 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 pum, kwa mume leo yuwaingia nyumbani, yuwaoa. Kuingia nyumbani maanake yuwaoa. Akishaoa yule mume, goma linafungwa, hakuna kupiga mkuu, yale mikuu yatatengwa mpaka mume atupe jawabu. Tuna sharia zetu sisi Waswahili. Akishaoa mume, ashamshika mkewe kitwa, ashapawa maziwa ya khutba, amekwisha. Na hapo mpaka uende kwa kazi. Ukitoka hapo uenda kwa kazi, wamwambia kazi wewe, akuuliza kazi, wataka mke huyu? Namtaka. Na kama humtaki, kazi hawezi kukuoza, hakuozi kazi, atakutenga. Ukisema naam, atakuoza. Ukisema la, hawezi kukuoza mpaka awaite wale wazee, bwana huyu hankataa. Mwanamke kwetu sharia yake iko kubwa sana, huwezi kumlazimisha, na ukimlazimisha umefanya kosa kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ukishatoka pale, mwanamume atatoka, ataondolewa nguo zile za ambazo ni za kizungu, atavalishwa leso, aingia ndani. Ha? Aingia ndani kwa mumewe, kwa mkewe, na mke vile vile ana leso. Leo leso hizi tumezitupa zile leso. Uswahili huo, zile leso leo hatuthamini. Tuna nguo za Kisomali ambazo tunazivaa. Aingia na leso, amaliza hapo, atoka yuarudi zake. Mwanamke akiwa ashapata haki yake, apawa jaza yake, ikiwa dhahabu, ikiwa nini, ashapawa atoka. Sasa leo leso hakuna. Mtu amekufa, mwanamke atafuta leso, ambao zamani katika makabati kuna leso zaidi ya 40. Kila siku mume katika mwezi amnunulia mkewe leso moja gora, mke azeeka. Leo hakuna nguo za Kisomali. Sasa mtu akifa ni tabu pia kumosha. Kwa Uswahili jamani, turudini kwa mambo ya leso. Tuwe hapa tumekuwa leo kama hivi mwambao mumeuleta, na siku nyingine mufanye mwambao wa leso tupu. Mtu atavaa vipi leso? Na leso ni lazima tuziweke. Hii ni kitengo ambacho Wakenya mwanzo walivaa leso, hawakuvaa kitu jamani. Hata Mswahili mwenyewe alikuwa akivaa leso. Nafahamu bibi yangu akivaa leso moja hapa na moja juu akijifunga. Leo leso zile tumezitupa, twavaa night dress ambao hatuna maana. Tukiangalia wanawake walikuwa wakifuma. Miundo ya mafumo ya zamani ni tofauti. Mimi nina kipande mpaka leo ninakieka tu na cha sasa. Ufumaji wa sasa na zamani ni tofauti. Sasa lau twaeregesha mambo kama haya jamani, tutainuka sisi, hatutakuwa down. Au mzee nasema urongo? Vikoi ambavyo zamani watu ndio walikuwa wakivivaa, leo vikoi vile twavitupa, twaenda zetu twanunua masuruale, vikoi hatuna haja navyo. Ambapo kikoi wewe anketi pale nyumbani umvaa kikoi chako wasikia raha. Leo vimetupwa. Kukununua mpaka aje mzungu anunue kikoi. Sisi wenyewe hakuna kikoi. Na nastajabia huyu bwana kuvaa kikoi hapa, maanake twakifanya kile kikoi hakina maana. Na jambo jingine, wale wajuao ambao wana ujuzi wa mambo ya bahari, Au mambo ya kila kitu twawatupa, twatafuta watu ambao wamesoma katika degree, ambao hawana kitu katika akili. Yule ambaye hana kitu cha kusoma, lakini akili yake Mwenyezi Mungu amempa ya kufungua mambo, na utakapo lolote atakwambia.